Matukio matano yaliyoacha simanzi Katesh. Pasipo Mungu hakuna linalowezekana. Mungu ni mwingi wa rehema na huruma. Yeye ni wa kwanza na ni wa mwisho. Bado tuna nafasi ya kutengeneza kwa Mungu wetu. Tunajifunza nini basi wa Tanzania kwa hilo? Tumrudie Mungu. Nimeanza hivyo baada ya kushuhudia moja ya tukio la ajabu kuwahi kutokea katika nchi yetu na kuacha simanzi ya hali ya juu. Simanzi iliyopelekea Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa kuacha shughuli zake zote na kwenda kwenye eneo la tukio. Simanzi iliyopelekea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania afupishe safari zake zote za nje ya nchi kwa ajili ya tukio hilo. Ni Hanang Manyara, kaskazini mwa Tanzania. Tutaachaje kumlilia Mungu? Tukio hilo lililotokea lilikuwa ni shambulio la ghafla sana, kwani hakukuwa na dalili zozote za mafuriko wala mvua kubwa kiasi cha kufikirika kwamba kutakuwa na mafuriko ya kuua kabisa. Yes, mafuriko yanaua. Mafuriko yameua. Lakini yanapotokea huwa kuna dalili zake, na mara nyingi hayatokei tu ghafla, na vifo vyake si vya watu wengi kama hawa wa Hanang. Ni maajabu na huzuni kubwa. Watu zaidi ya 50 mpaka sasa wameripotiwa kutangulia mbele za haki, huku 87 wakiwa majeruhi. Kwani ilikuwaje? Tujiunge na shuhuda huyu aliyeripotiwa akielezea hali ilivyokuwa. Ni mwanadada huyu. Na nukuu, ilikuwa kama saa 12 hivi asubuhi, tukasikia kama gari halipiti. Kufungua dirisha tukaona maji yamefika usawa wa dirisha. Nikamwita mama. Mama mwenyewe yeye ni mlemavu. Tukambeba, tukapiga kelele na kuomba msaada, alisema shuhuda huyo ambaye anaishi Katesh huko Hanang. Ilikuwa ni ghafla sana, aliendelea. Halafu sijawahi katika maisha yangu, sijawahi ona kitu kama hiki, haijawahi kutokea. Maji yalikuwa ya uji uji fulani, alimalizia mwanadada huyo. Naye shuhuda mwingine, kijana ambaye alihojiwa na vyombo vya habari mapema asubuhi ya leo, alikuwa na haya ya kusema, na nukuu, saa 12 tunaamka tunaenda kanisani, lakini cha ajabu tunakutana na mafuriko. Tumeumia sana sana. Tukio ambalo siwezi kulisahau ni kwamba nimeona watoto wanapitishwa na matope na kuna mkono wa mtu anasema niokoeni, lakini sisi hatukuwa na hata namna ya kumsaidia kwa sababu ukiingia na wewe unapotea, kwa sababu tu nguvu ya maji na matope ilikuwa ni kubwa sana. Iliniuma sana sana. Tukio jingine la tatu ni mama aliyebeba mtoto mgongoni, naye alizama na huku akimshikilia mtoto mwingine. Kwa hiyo alikuwa na watoto wawili. Sasa shuhuda huyu mwingine anaeleza jinsi gani tukio hilo lilivyokuwa, na nukuu, tulimuona mtoto mmoja ameletwa na maji, tukamwokoa. Tukasogea mbele, tukaona gari zinaletwa na maji. Kuna mama mmoja alikuwa anaelea huku akamshika mtoto wake. Yule mmoja aliyemshika amefariki, lakini mtoto wake mwingine mgongoni ndio tumefanikiwa kumwokoa, kwa kuwa tu alikuwa yuko juu na anapata hewa. Babu naye hakuwa mbali katika kusimulia yaliyotokea na machungu yanayomkuta mpaka sasa hivi. Babu asimulia wajukuu wanne na mkwe aliyofariki Hanang kwenye mafuriko na maporomoko. Nimeumia sana ndugu zangu, nimepoteza wajukuu zangu wanne, wamefariki na mama yao ambao ndo mkwe wangu mimi. Wamesombwa na mafuriko huku nikiwaangalia, sikuweza kufanya chochote. Imeniumiza mno, alimalizia babu huyo. Sisi hatuna la kuongeza zaidi ya kuwaombea waathirika waliofariki, ya kuombea waliofariki walazwe mahali pema peponi. Amen. Majeruhi wapate nafuu haraka.